Mariam, lakini it's okay, hilo jina unaitwa anything. Na pia Diki ulivyosema huyu mama ajipange, jamani, ni Rais Samia, jamani, ni rais. Sema tu ulivyosema huyu mama, nimewaza sijui mama wa wapi.
Yaani mama yetu.
Ah, God bless, karibu. No jamani, ni rais. Ulivyosema huyu mama ajipange, jamani, utafikiri sijui mama wa wapi. Karibu God bless.
Asante sana, asante sana Mary, na kushukuru na flu kidogo, kwa hiyo nitakapokuwa naongea alafu ninakuwa nina sauti yangu inakuwa inakwama kwama, sijui wasema mheshimiwa alikuwa analia pale. Okay, sasa kwanza ni kupongeze Mary, uliweka swala vizuri la kuhusu urais na wanamke, na imekuwa ni notion ya ajabu sana kufanya comparison ya understanding na ya wisdom kwa kuangalia jinsia. Mwanamke ni mtu mwenye uwezo kuliko hata mwanaume. Mwanamke ni mtu mwenye maarifa, mwanamke ni binadamu na yeye aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo hakuna excuse ya mwanamke kufanya vibaya, mwanaume kufanya vizuri, ama mwanaume kufanya vizuri, mwanamke kufanya vibaya. Kuna excuse ya knowledge na understanding katika kuperform issues, na hiyo excuse haiko based jinsia. Nafikiri Mary uliweka vizuri, ili tunapokuwa tunaongelea swala la rais asije akapona yani uzembe wake usije ukapona kwa sababu ya jinsia. Jinsia sio excuse, na katika mataifa yaliyoendelea huwezi kunotice hicho kitu kinachoongelewa katika mijadala mbalimbali huko nchini, kwa mfano Western na Europe, mtoto wa kike na mtoto wa kiume wote ni binadamu na wote wana capacity ya kuperform the same, kiasi cha kwamba attitude hiyo imekuwa miaka mingi iliyopita mpaka kuna yani tofauti ya mtu iko kwenye contents na sio jinsia yake. Sasa iko hivi, concept ya kuitangaza Tanzania ulimwenguni kote kwa ajili ya kupull watalii nchini sio concept mbaya, na sidhani kama kuna watu wanasema kuitangaza nchi ni kitu kibaya. Hakuna mtu anayesema hivyo, lakini jinsi ambavyo swala la Royal Tour limekuwa managed na limekuwa operated, unaona kabisa kwamba kulikuwa na less concern ya fikra, nini maana ya branding na nini maana ya matangazo ya biashara. Unapokuwa una product unaipeleka sokoni, una maswali mengi unajiuliza. Swali la kwanza, nani ni mlaji? Inaliwa wakati gani? Na nifanyeje kupata consistency ya ulaji? Na madhara yake yanakuwaje wakati fulani, labda kama kuna low season, kwa mfano kwenye utalii. Sasa mnasema Mama Samia anajulikana, anajulikana dunia nzima, mnasema politically, mnasema politically. Mimi have been around kwenye ulimwengu, hata nilivyokuwa mbunge tumetembea sana kwenye sehemu mbalimbali na nimekuwa mfanyabiashara, na hata alipofika hapa Canada nilichukua ramani kuweza kuelekeza majirani zangu Tanzania iko wapi. Actually kimsingi aliyefanya Tanzania ikaja kujulikana sana kama ni issue ya branding ni ubabe wa Magufuli. Magufuli aliiweka Tanzania kwa mara ya kwanza kwenye sport sana, kwa sababu Tanzania ilianza kuwa na matukio ambayo yalianza kuwa mentioned katika vyombo mbalimbali vya dunia na magazeti makubwa ya ulimwengu, lakini vinginevyo kwa namna hiyo Tanzania kwamba watu wanaijua sidhani kwa kiwango hicho, na especially watu wenye interest hizo. Mimi nilikuwa hapa na nilimtumia balozi, nilimweleza balozi wa Canada hapa, nilitweet. Nilikuwa hapa, nilikuwa naendesha gari barabarani, nikasikia wimbo naimba wa kusifia Kilimanjaro. Ni Mzimbabwe nafikiri, amezaliwa Montreal ama yuko Toronto. Kutakuwa na summer na festival la hapa la Montreal nafikiri hii summer time inavyokuja, wakawa wanahojiwa na waandishi wa CBC News, yule akawa anasema mlima Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro huko Kenya, yaani anaongea kabisa mlima Kilimanjaro huko Kenya. Nilikuwa nikachukua simu yangu Nafikiri nikaurekodi ule mziki kwenye Shazam, alafu baadaye nafikiri niliweza kurusha kwenye watu wa ubalozi hapa, kwa balozi, nikamwambia bana, kuna kazi kubwa mnatakiwa kufanya nyie kwa ajili ya nchi. Huyu ni Mzimbabwe, nafikiri born in Canada ama alikuja Canada akiwa ni mdogo, ambaye ni mwimbaji, atakuwa na concert Montreal, anasema mlima Kilimanjaro uko Kenya. Sasa nini? Kutumia pesa nyingi kwa matokeo makubwa na endelevu ni mazuri, ni cheaper kuliko kutumia pesa za wastani ama ndogo kwa matokeo feki. Ukitumia bilioni 50 au bilioni 100 kwa strategy, baada ya miaka 10 kupull watalii zaidi ya milioni 10 kila mwaka Tanzania, ni strategy nzuri na inapaswa kuwa emphasized kuliko kutumia bilioni 10 unamchukua Millard Ayo, unamchukua Gerson Msigwa, unamchukua Abasi, unachukua vyombo vya habari vya Tanzania viende kwenye uzinduzi wa Royal Tour Marekani kwenda kupull crowd ya USA ama ya Westerns. Poor strategy. Na unaona kabisa watu wakati wanadiskasi mkakati ama nia njema, tuseme kuna nia njema ya kutangaza utalii, wakati wanajadili huu mkakati hawakuwa na commercial thought, na ndio hiyo unasema, je, hili jambo lilikuwa la lengo la kubrand Tanzania ama lilikuwa la jambo la kubrand mtu kufanya politics? Unajiuliza, kwa mfano, nimeangalia ile tukio, ukitaka kujua kwamba rais anaitangaza nchi, anakwenda kila mahali, anakwenda kila wapi wapi na wapi, jambo la kawaida kwa US. Wakati mnaongea hapa, mimi nimeenda kwa Peter Greenberg, naangalia comments, nimekwenda kwenye zile YouTube zote ambayo documentary imewekwa leo ni for some days today. Angalia Royal Tour Cinema, mnaita sinema imezinduliwa na rais wa nchi leo ni zaidi almost a week probably plus. Kaangalieni hiyo crowd ambayo imekuwa pulled, yani hiyo crowd ambayo imekuwa pulled ni crowd ni ndogo, ni crowd ya kawaida sana. Angalia YouTube wamejaribu ku release makusudi na hawalalamiki. Nendeni kwenye Amazon, yani Amazon Video Prime, angalia crowd ambayo imekuwa attracted. Unamchukua Samia unamweka kwenye bango New York, labda Times Square. Samia, watu wa kawaida, watalii ni wakina nani? Nakumbuka utalii wa wanyamapori ambao ndio unakuwa much attractive, watasema hapa watu wengi. Unaangalia pia na demographic kwamba ni watu gani wanapenda kuja kufanya utalii. Unaweka mtu kama Samia kwenye labda pale, labda let's say pale Times Square New York, unaweka picha yake na mifugo, watu watapita na wanyama. Unataka kuattract nini? Ndio tukasema kungekuwa na mkakati mzuri wa kufikirika. Huyu rais anayesemwa ni mtu mkubwa, hii timu ambayo ilikuwa inaandaa mkakati ingefanya engagement na stars mbalimbali. Achana huyu Peter Greenberg mwenyewe ambaye ana followers 200,000 na wamekuwa pulled juzi wamekuwa 20 na ngapi. Unamweka mtu kama Ronaldo kwa mfano, unafikiria sasa kibiashara, na ameongea mtu aliyepita hapa kwamba nitaelezea kidogo. Unamweka akiwa let's say Ngorongoro Crater, unamweka let's say Messi labda akiwa mlimani. Wao wenyewe wafuasi wao tu ama wakiposti zile picha kwenye Instagram, kuna saa wanapata attention ya watu milioni 30 au milioni 20. 10% ya watu milioni 30 ni watu milioni 3. 10% ya watu milioni 3 ni watu 30,000. Yaani maana yake unaongelea 1% ya watu ambao wanaweza wakamfollow Ronaldo ama wakamfollow Messi, wakifanya decision ya kukata tiketi, zeni unaweza ukaanza kupull utalii, kuattract utalii nyumbani. Unamweka Mama Samia kwanza, mtu wa Google huyu ni nani? Huyu ni president wa Tanzania, so what? Hawa watu hawana hizo shughuli huku. Nyewe wote mmekaa huku, mmefahamu wa watu ambao mmekaa huku, watu wanapita barabarani, unakuta mtu anatembea yuko anatembea uchi, nobody is caring. Huku watu wako busy wanakimbizana vitu. Kwa hiyo unavyotaka kufanya attraction ama unavyotaka ku catch the mass, lazima vile vile unajua na culture yao watu kwamba hao watu ninawakamataje. Kwa hiyo kimsingi zimetumika pesa Bilioni 10, bilioni 12, mnaweza au saba mpaka ngapi? Haiwezi kuwa saba peke yake, kwa sababu ukiangalia entourage ya rais iliyokuwa nje ya nchi kwa wiki 2, ukaniambia nimeangalia na ile quality ya ile video, ile documentary, wala sio sinema, ile ni documentary. Ukiangalia ile documentary angeweza kucheza mtu mwingine much better kama zinazofanywa za Discovery Channel.
God bless. Malizia pointi zako, dakika zako zinaishia.
Na mali, na, Haya Mary, niseme tu kwamba idea sio mbaya kuitangaza nchi, lakini mkakati uliotumika huo mkakati haukuwa kibiashara, ulikuwa ni mkakati wa kumuonyesha ile ambavyo anasema siku hizi mama anaupiga mwingi. Ulikuwa ni mkakati wa rais anaupiga mwingi na ukuwa mkakati wa kibiashara. Kwa hiyo idea inaweza ukitaka kuadvertise utalii wa Tanzania, kuna makampuni huku duniani kazi yao ni kwa ajili ya kufanya kazi ya kuuza nchi mbalimbali, na hao watu wanalipwa pesa nyingi. Go and pay them. Watu wanaokuja kwenye maonyesho mbalimbali all over the world, kwenye hizi exhibition hizi ni watu aina gani? Wewe kwa mfano unamchukua, angalia kwa mfano kipindi kile Kigwangalla alishawahi kufanya kitu kama hichi ya kwenye mlima Kilimanjaro, akamchukua Steven Nyerere, akamchukua Wema Sepetu, akamchukua nani Mputu. Hawa watu majina yao yavuka Kajiado. Wanasema kwamba wakatumia a lot of money. Unakumbuka Mary, kulikuwa kuna query kwa CAG kuhusu pesa zilizotumika kwenye kupanda mlima Kilimanjaro. Unamchukua Steven Nyerere, una attract watu wa Songea, watu ambao hawezi kununua mafuta lita 1. Unamchukua Wema Sepetu, nani majina yao afika Kajiado, nani na hawa watu wewe watalii unaotaka ni watalii kutoka nje, alafu unakwenda kufanya mobilization na watu wako local, wakati watu wako local hawawezi hata kuafford milo mitatu kwa siku. Utalii wa ndani wenyewe ni mgumu kwa sababu ya uchumi wetu. Kwa hiyo mimi niseme tu Mary, kwa sababu unaniambia muda wangu ni mchache na nafikiri ningepaswa kuongea zaidi kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, ni kwamba wazo la kuitangaza Tanzania liendelee kuwa consistency na lakini timu ambayo pengine ilikuwa ina advice labda kuanzia kwenye timu ya wizara ya mambo ya utalii, watu wa fedha na watu wa biashara hawakuwa na think tank ya kutosha kwa ajili ya jambo hili. Wakati mwingine Mary, wakati mwingine mataifa yote makubwa duniani, wakati mwingine hautumii watu wako ambao wanafanya kazi chini yako kufanya vyema, una import brain, una solicit watu wenye akili. Unachukua mtu let's say ni Ujerumani, unachukua mtu ni Finland, unachukua ni wapi, unawaita, unakaa, you pay them good, unaambia jamani, sikilizeni, nataka tu transform nchi yangu katika utalii, nileteni budget. Wanaweza wakwambia tupe dola milioni 50, nchi itakuwa crazy. Hakuna hoteli za kulaza vitanda hapo, hakuna vitanda vya kulaza watalii kama tukitumia watu wanaojua utalii, kwa sababu kuna makampuni yanafanya branding za nchi, kuna makampuni yanafanya, lakini sio hiyo ambayo imefanywa na Rais Samia. Unampeleka Rais Samia fronti kwenye mtumbwi, unampeleka Rais Samia kwenda kuvua kwenye kuvua samaki, yani inaonekana ni maigizo, yani inaonekana vitu vya kustage stage hivi, vitu ambavyo vya kustage stage, vya kustage stage, ambapo hakuna hata attraction ukilinganisha hii documentary hii na mtu anaangalia documentary kwa mfano ya sehemu kama Discovery Channel ama channel nyingine. Kwa kama ni documentary ilitakiwa kutengenezwa, ilitakiwa documentary ichukue muda mrefu, zitafutwe picha zile clip nzuri, labda ni simba, mawindo, ni kitu gani, ili unapopeleka message unapeleka very serious message, na wanaoipeleka hiyo message lazima wawe ni celebrities. Kuna tofauti kubwa sana ya celebrities na wanasiasa, msije mkajidanganya hicho kitu hata siku moja. Kuna tofauti kubwa sana ya celebrity na wanasiasa. Celebrities wana nafasi yao katika kumarket vitu duniani. Ndio maana kwa mfano Jordan hakunaga rabe na jina la rais, lakini mpaka leo ya Jordan ni one of the best Nike shoes na zinauzwa very expensive. Hakunaga vitu vyenye majina ya wanasiasa. Nitafutie brand yote yenye jina la wanasiasa, wote wanatumia Coca-Cola, Pepsi, wapi Nivea, wote wanatumia celebrities kwa sababu kwanza wanaondoa katikati masuala ya politics, lakini vile vile huwa wana pull attraction all over the world. Mkakati ulikuwa ni mbovu na huu mkakati ulikuwa na lengo moja tu, mama anaupiga mwingi. Ili neno nalichukia sana. Ingeweza kufanyika much better, hata kama pesa zingeongezeka tungeweza kufanya kazi zaidi. Lakini Mary, nimalizia kusema hivi, unapopull utalii wa ndani, unapopull utalii all over the world leo, alafu wakati huo unasema kwamba unataka kuilinda Ngorongoro, Serengeti na mbuga za wanyama, alafu unakwenda kuuza tu, ameongea mtu mmoja hapa, unakwenda kuuza tu utalii wa wildlife tourism. Siku Tanzania ikianza kupokea watalii milioni 10, Ngorongoro na Serengeti itakufa. Kwa Kwa sababu utakuwa unapeleka magari karibu 30,000 kwa mwezi, maana yake magari karibu 1,000 kila siku. Itabidi uweke traffic light katikati ya pori. Kwa hata ile concept ya kuhamisha Wamasai kule ili kulinda hifadhi itakuwa ipo, kwa sababu the more you attract na unafanya unauza wildlife tourism peke yake, maana yake ni kwamba ukiweza ku attract crowd kubwa, maana yake utahitaji kujenga mahoteli makubwa katika mbuga za wanyama hizi, na hapo ndipo utakapokwenda kufanya mbuga za wanyama kuwa Serengeti. Kwa hiyo pamoja na kufikiria Royal Tours, vile vile nchi lazima ianze kufikiria utalii wa mjini, night club tourism, beach tourism na mambo kadha wa kadha. Lakini ile documentary mwanzo mpaka mwisho ingeweza kuandaliwa vizuri, hata rais asiwepo, rais akafanya endorsement tu kwamba siku hiyo anakuja huku labda Marekani, wanakuwepo mastaa wengi, alafu yeye anakuja kama mgeni rasmi, anaandaliwa hotuba nzuri, anafanya proper endorsement, ingeweza kuwa na maana zaidi. Kenya, namalizia sasa, wakati wa Westgate, nafikiri nimemwona na mtu mmoja hapa Timos. Timos yuko kwenye utalii na yeye nafikiri na yeye alikuwa kwenye road tour mama, kama sikosei. Kama walimwacha itakuwa ni bahati mbaya sana. Kenya wakati walipopata zile terrorism attack, Kenya walimleta Mark Zuckerberg wa Meta. Walipomleta akawa wanamtembeza barabarani, wanampeleka kwa mama ntilie, yuko na ule waziri wao wa maliasili na utalii yule na nani yule oh yeah, anyway huyo huyo. Wakati huo nafikiri ni Facebook ilikuwa live ama ni Instagram, na kuna baadhi ya channel ilikuwa live inamuonesha utajiri mkubwa duniani ambaye anamiliki hizi social media akiwa Kenya. Message ilikuwa ni nini? Kwamba Kenya is safe. Nafikiri kama sikosei, analysis ilifanyika, wanasema wakati Mark Zuckerberg anatembea Kenya aliweza kupull zaidi ya watu milioni 60 ambao walikuwa attentive na Kenya na kwa ameenda kufanya nini. Maana yake ni nini? Na CNN ilisema, BBC ilisema, Channel 10 ilisema, nionyeshe chombo kimoja cha habari ambacho kimedraw attention ya jambo letu kulitangaza. Hakuna. Maana yake ni nini? Maana yake strategy ilikosewa zaidi. Tumemuona ni Msigwa, Gerson Msigwa anasema baba yake Rihanna atakuja, anataka kuja kuishi Zanzibar, na pengine Rihanna anataka kuja kujifungulia Mwananyamala. Asante Mary, ni hayo tu.
Lema, Lema, was that necessary?
Nini tena dada?
Lema, hiyo ilikuwa ni was that necessary? Niache kwanza ni moderate. Okay. Asante. Sasa naomba nimalizie hapa. Nataka nimalize hii list ya watu kwa sababu muda umeenda ili tuweze kufunga. Naomba Asa alikuwepo muda mrefu sana, alafu nitakuja kwa Valentine, then Jamal, alafu nitarudi kwa wazungumzaji. Asa, karibu.
Asante Mary. Lema kanichanganya kidogo. Ameongea vizuri sana hasa kuhusu umuhimu wa branding. Lakini hapa mwishoni amekuja kuchanganya na baadhi ya maafisa ambao amekuwa akiwataja ni maafisa ambao tunaita ni sehemu ya timu ya facilitation ya Mheshimiwa Rais. Na labda niseme tu niwakumbushe wenzangu kuhusu vitu muhimu sana kwenye branding. Kwani branding maana yake nini? Katika taasisi yoyote au kampuni yoyote au nchi yoyote inapotaka kujitangaza kiutaratibu, wanaofanya kazi ya kutangaza ni watu waliokabidhiwa dhamana ya kuwa wataalamu wa mawasiliano ama wataalamu wa mambo ya branding, lakini wanafanya hivyo kwa niaba, maanake majukumu yao yako katika system wanaita ile cascading, kwamba kwa mfano rais ana majukumu yote ya viongozi wa serikali, alafu yanashuka kutoka kila sekta kulingana na waziri anayechaguliwa katika sekta fulani. Sasa inapotokea rais mwenyewe anafanya branding, huwa tunasema ndo the highest, yani ndio consideration ya rais kuona jambo hili ni muhimu kwa kiasi fulani. Kwa maana nyingine, nilifikiri wala kusingekuwa hata whether ukakasi wa kuulizana kama was it necessary, is this branding rais ama ina brand nchi, kwa sababu ukitaka kufanya branding ya nchi na una mtu mmoja ambaye ndiye kiongozi, ukimbrand kiongozi automatically unaibrand nchi. Hatutegemei kwamba Rais Samia atakuwa maarufu kwa sababu tu ya Royal Tour, lakini tunaamini kwamba tukimfront yeye rais, maana yake ni kwamba ndo na akafanya vizuri, maana yake brand ya nchi pia inakuwa vizuri. Nakubaliana na Lema sehemu kidogo aliyogusia kwamba of course ni wazo kaligusia kwamba unakuja kulaunch kwa mfano Tanzania, lengo ni kuattract watalii kutoka Marekani, lakini bado nadhani kama Watanzania pamoja na kwamba brand yetu ilikuwa ni kuattract swala la Royal Tour, wala sio tu kuattract Marekani, ni kwa sababu bado ipo hii Royal Tour, nani hii filamu itakuwepo online, itakuwepo Amazon, ambako anybody kutoka nchi yoyote duniani anaweza kuona, kwa hiyo akawa attracted. Kwa hiyo concept kwamba okay, why now Arusha au Zanzibar na Dar es Salaam, Watanzania pia ni wana deserve walau hata kujua serikali yao inafanya nini, na ndio wajibu wa serikali pia hata kuwaambia program yoyote ambayo mnaifanya. Hamwezi kwenda mkana very big brand au big project ya kufanya nje ya nchi alafu mkasema inatosha kwa sababu tunataka watalii kutoka nje. Watanzania wanahitaji pia kama sehemu, kama haki yao kwa serikali yao ambao wa serikali inawajibika kwa wananchi, kuambia tu jamani, tulifanya filamu hii, tulikwenda, of course lengo letu ni kutangaza nje, lakini ni vizuri na ninyi mkafahamu. Kwa hiyo sioni ukakasi wowote kuona kama it was even wrong kwamba kufanya Tanzania kufanya Zanzibar, Dar es Salaam na Arusha. Jambo la mwisho, na kwa sababu ya limitation ya time, ni vizuri tukaelewa kuna kampuni zinaitwa kwa mfano kampuni ya Coca-Cola ni kampuni mfano mzuri ambao kila mara wanauza sana na wanafanya biashara sana, lakini hawajawahi hata siku moja. Kuna mtu amegusia swala hilo, amegusia swala la Tigo, amegusia swala la Vodacom na Coca-Cola, lakini kila siku wanajibrand. Lakini tukumbuke tumeemerge, Tanzania is emerging from COVID-19 pandemic, na kwa kiasi kikubwa tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya mashirika. Kumbukeni, utalii hauwezi kwenda bila shirika la ndege, bila vibrance, bila mashirika ya ndege kuconnect. Sasa kwa upande wa Tanzania unahitaji kubrand vitu vitatu muhimu kuwepo. Uwe na shirika la ndege ambalo ni stable, hata kama likiendelea kupata hasara. Mimi nasema mpaka leo kwamba ATCL hii ambayo kila siku CAG na wengi wanalalamikia kwamba inapata hasara, lakini provided shirika la ndege linaweza kuwa na uwezo wa kufly kwenye basic routes muhimu kama saba hivi, yani Heathrow, Amsterdam, Addis Ababa Ethiopia, hapo Dubai, Nairobi Kenya, Joburg, na sasa hivi hata Rwanda is becoming a hub. Ukiweza kuwa na mashirika ya ndege ambayo yanaweza kubrand kuwa na ndege za national carrier kama ATCL, wakaenda kwenda kwenye hizo point, wakawa na ndege zingine ndogo sasa za kuwatoa mtu amefika KIA, anatakiwa atoke KIA aende Ngorongoro straight. Unategemea kwamba mtalii anaweza kutoka kwenye anywhere, any destination anakotokea akafika kwenye destination ya attraction ya Tanzania in less than one day or one day. Unakuwa umesha pia umefanya umerahisisha na kufanya utalii kuwa cheaper wa Tanzania. Kwa ambacho jambo kubwa ambalo serikali imefanya, imeweza kuweka ndege, kwa hiyo na destination tayari zipo, attraction kwa maana tunazo. Kitu pekee unachokihitaji sasa ni kwa kweli ni kutumia nguvu nyingi zaidi kwa ajili ya kuleta zaidi watalii. Lakini mwisho Lema amegusia swala la kuleta kufanya branding ya kuwaleta labda celebrities. Yes, ni sawa, lakini hiyo ni aina nyingine ya branding. Lakini pia branding ya tourism labda segment yake muhimu tunapokuwa watu wengi watu wa branding wanapokwenda kwenye maonesho ya kimataifa, kwamba kuna maonyesho ya aina kama nne ambayo ni maarufu sana ambayo makampuni ya utalii huwa yanakwenda kujitangaza huko. Moja inaitwa IMEX kule Ujerumani, ya pili inaitwa WTM kule Excel kule London, kule East London, lakini kuna ile Meeting Africa kule South Africa na hasa hayo ndio the most popular. Kwa hiyo kule mnakwenda kukutana na makampuni pia yanayosafirisha watalii kutoka huko nje, mna negotiate deal na kuona namna gani unaweza kuleta watalii kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo maonyesho kama yale Nayo ni sehemu ya branding, lakini it's a different segment. Kwa hiyo si unaweza kaamua leo unafanya hii, kesho unafanya, na in total ndo unapoweza kufanya na kuattract utalii wa kutosha. Kwa hiyo kazi kubwa pia imefanyika kwa kuwa na mashirika ya ndege ambao kwa maana nyingine ATC angali na ndege kubwa, tunaamini kwamba itaendelea kuongezewa ndege. Swala la hasara na kutokuwa nani, kama inaweza kuwepo kuwa stable na ikasimama, it wouldn't be a big problem. Asante sana.
Asante sana Asa. Natamani tu kuuliza kwamba na nakubaliana na wewe kwamba kuna watu kama kina Msigwa ilikuwa labda ni lazima waende kwa sababu ni sehemu ya kazi yao, lakini pia nadhani ni ukweli usiopingika kwamba ile team na hasa kina Msigwa walichokuja kuripoti baadaye, ulikuwa huoni kabisa kwamba wameipa uzito Royal Tour na everything around Royal Tour na nchi na utalii.
Ndio, ndio, ndio.
Ilikuwa ni kama vile wanafanya katangazo kwa mradi wa zabibu kwenye wilaya. That's what they did.
Okay.
And I think kwa wao kukaa 2 weeks, yani tulikuwa tunategemea Msigwa angekuja na kitu ambacho is much bigger than kutangaza zabibu ya wilaya, kwa sababu that's what he did. Yeah, jokes ni okay, yani kufanya jokes I think it's okay, we all need that sense of humor, inatusaidia wote kuishi kutoka siku moja kwenda siku nyingine, lakini kwa Royal Tour ambayo rais amekaa nje ya nchi for 2 weeks, kuna maswali mengi, kuna vitu vingi watu wanataka kujua, alafu msemaji anakuja na babake Liana sio anataka kukaa Zanzibar. That joke was is good to have sense of humor, lakini timing na pale alipoiongelea was not necessary. Aliishusha the whole thing into anatangaza kamradi kadogo ka uzalishaji wa zabibu kwenye wilaya. That's what he did, na tulikuwa tunategemea kwamba tuwe tuna ile si, yani sio kwamba na yani ninachosema ni kwamba as a country inabidi tufike mahali to demand more kutoka kwa watu wetu, kwa sababu I think kati ya shida ambazo tunazo kama Watanzania ni ile kwamba mtu anakupa kidogo anasema hamna neno, siku nyingine atajitahidi. We need to demand more kwa sababu rais ametumia muda wake, ametumia energy na kama hivi ambavyo tunaongea kwamba rais anataka kweli, ana nia ya kutangaza utalii na nini, alafu then una mtu ambaye ni msemaji anakuja na hizo hizo topics. We all love sense of humor, but that was just so, ngoja niendelee kumoderate.
Mary, samahani.
Sasa tunakuja Ningeomba naomba Diki nikuache kwanza kidogo, kuna watu ambao hawajaongea
Mary, samahani. Samahani Mary.
Mary, Mary na mimi naomba niseme kitu hapo.
kabisa kwa sababu nakurudia Timothy, you are actually back. Nakuja baada ya muda nakurudia Timothy. Diki, naomba kidogo unipe muda kwa sababu kuna watu hawajaongea kabisa.
Okay.
Naomba unisamehe tu ndugu yangu, tukipata nafasi nakurudia.
Sasa.
Kuna Valentine hapa, nataka nadhani ndo atakuwa mtu wa mwisho ambaye hajaongea kabisa, nikiangalia hapa katika listi yangu. Valentine, karibu one maximum 2 minutes tafadhali, alafu Timothy nakurudia.
Asante sana, asante sana Mary kwa muda na mi napenda pia nichangie ya, I mean, kwenye hiyo filamu ya Royal Tour, lakini kwa sababu muda wenyewe ni mfupi, ni vizuri kuna mtu alikuwa anasema, Lema alikuwa anasema anazungumza masuala ya celebrities. Ni ngumu kutenganisha alichokuwa anafanya mheshimiwa na Peter na hiyo celebrities na hasa celebrities in conservation. Dhana imekuwa hiyo dhana ya celebrities imekuwa na imekuwa ikifanya kazi, I mean, kwa maana ya matangazo hayo, lakini hakuna sehemu ambayo effectiveness yake imeonekana na sio kwa hapa Tanzania tu. Kuna watu wengine wamefanya hizo na kujaribu kuangalia the extent ambapo Wachina wanakula pangolin na hizi matumizi ya celebrities katika kupunguza ulaji wa pangolin, lakini kwa maana ya filamu yetu ni vizuri kuangalia, na hasa mimi nitazungumza tu kwa sababu muda wenyewe ni mfupi, nitazungumza context ya baadhi ya maneno yaliyotumika hasa yale ya primitive na wakati wenyewe huu wa eviction. Kwa hiyo unajaribu kuangalia hii filamu imetengenezwa michakato hizi za eviction ya hapa na pale hapa na pale. Kwa hiyo unajaribu pia kupata, lakini hata content ya alichorekodi, I mean kilichotokea wakati kwenye filamu, ukiangalia towards the end kuna sehemu hao wale vijana wanaimba na mama anajaribu kumweleza Peter dhana hiyo ya kuimba inamaanisha nini, lakini kimsingi Sio maana sahihi, lakini imekuwa portrayed katika that particular context kwamba wanawavutia wale mabinti, lakini kumbuka ni jamii hiyo ambayo inahamishwa, lakini it's a primitive society.
Samahani Valentine, unaposema mama unamaanisha rais, right?
Yes.
Okay, haya.
Okay, labda nitumie mheshimiwa. Kwa hiyo kwa maana ya message inayokuwa delivered duniani ni message ya aina gani inayoenda, lakini ni kwa namna gani tunafikiri kwamba utoaji wa film either tunapeleka kwenye kutangaza, au wengine wanasema tunatangaza utalii, lakini kuna namna nyingine huo utalii ni utalii wa aina gani? Kuna mtu alizungumza kuhusiana na masuala ya hizo international NGOs, lakini kuna kazi nyingi sana ambazo zimeonyesha namna ambapo hizo celebrities I mean advocacy celebrities zinazofanywa kimsingi zinapelekea zinaongeza eviction, zinaongeza hizo human rights violation, ukiukaji wa haki za binadamu. Zungumza ni watu wangapi ambao wanaweza wakasema tunataka kuja kuwekeza Tanzania. Sio mbaya, lakini ni kwa namna gani watu wengine wanaathirika kwa that context ya kwenda kutangaza utalii, na inafahamika kuna watu wamezungumza, watu wengine wanasema wildlife is our oil au conservation na masuala ya livelihoods, na namna ambapo wanaosadikiwa kufadhili filamu wamekuwa wakihusishwa kwa sehemu kubwa, hata kama ni hisia zinazosemwa na human rights violation. Kwa hiyo ni vizuri kuiangalia katika engo, tusiangalie tu kwenye engo ya price tag tunayoweka kwenye conservation, lakini tuangalie na the other side ya hiyo price tag ambayo tunaipa hiyo conservation. Kuna mtu alizungumza watalii wangapi wakienda hapo watasababisha uharibifu mkubwa wa mazingira. Kwa nafikiri ni vizuri tunavyozungumza branding ya aina hii tuangalie wakati huo huo tunafanya branding, wakati huo huo we have the other side ya story. Kuna violations zinazotokea. Waziri mkuu amekuwa akienda Ngorongoro, sehemu iliyoonyeshwa kwenye hiyo tourism, lakini ni watu wangapi wameondoka katika yale maeneo yaliyokuwa yanaonyeshwa? Ni watu wangapi ambao maisha yao yamekuwa yalivyo sasa hivi kwa sababu ya masuala hayo ya conservation, ya hizo eviction. Hicho tunachokitaka kwa sababu ya mapenzi ya watu wachache wanaopenda starehe, wasiotaka kuwaona watu wengi wakinufaika, lakini wanataka kwenda kustarehe kwenye location moja. Tuliambiwa aliyekuwa mmiliki wa klabu ya Chelsea aliwahi kwenda Serengeti na inasadikika kwamba alifunga hoteli nzima akaondoka akaja na wafanyakazi wake kwa sababu hataki kuwaona wafanyakazi weusi. Inasadikika kwamba hivyo, yes, kuna hizo rumors kwamba ilitokea hivyo. Sasa that's the kind ya branding tunayotaka ambayo pengine tutakuja kuonekana katika mrengo kama huo. Kwa nafikiri pamoja na kwamba tunasema ni branding Tanzania, hata tukirejea filamu ya Serengeti Shall Not Die, nini kilichotokea? What was the behind na nini kinachofanyika mpaka sasa? Ile model ya Serengeti ya uhifadhi ule wa aina ile ndio kimsingi anaoeneza Peter. Peter ameenda amewahoji marais Rwanda, hata kama ni kanchi kadogo, lakini ameenda Ecuador, ameenda nchi nyingine, amewahoji mawaziri wakuu. Ni picha gani tunayopata? Na of course Lema alikuwa anasema ana watu 200,000, lakini hata kama Kigwangalla alichokifanya alizunguka tu hapa Tanzania kuhamasisha vitu vingine, lakini tuangalie ni kwa aina gani hizi model tunazozifuata kwenye conservation. Sina uhakika kama mama alishauriwa vizuri kwamba the other side ya story. Tunataka Yellowstone conservation, ndicho ambacho kinazungumzwa kwenye hiyo filamu. Mwisho wa siku ni vizuri kuwa na hiyo mitizamo ambayo pengine dia kubwa za haki za binadamu na haki za ardhi za wazalishaji wadogo, na huwezi jua itaishia wapi pale tunakoelekea. Kwa hiyo Mary, mimi nilitaka tu nitoe hiyo perception, I mean, my that.
Asante.